Stanislaus Mabula, mbunge wa jimbo la Nyamagana jijini Mwanza. Kama unavyofahamu, jana tumekuwa na siku nzuri sana kumpokea ndani ya bunge mmoja wa sehemu ya bunge, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kama ambavyo umeona jana amelihutubia taifa kupitia bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hakika sina shaka mimi kama mbunge pamoja na wananchi naowawakilisha, kwa message na simu nyingi nilizozipokea, kwanza wananchi wamekuwa na matumaini makubwa sana na wamefarijika sana kusikia kauli ya Mheshimiwa Rais. Unajua ni kweli toka ameapishwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mara kadhaa ameongea, lakini hotuba ya jana nafikiri imebeba hotuba zote alizokwisha kuziongea zile fupi, na utakumbuka jana ameongea takriban saa 1:30. Kwa hii peke yake ilikuwa inaonyesha kwamba anazungumza kitu ambacho kiko kwenye vidole vya mikono yake. Anazungumza kitu ambacho anakifahamu kutoka ndani ya moyo wake. Kwa hiyo imani ya wananchi imekuwa kubwa sana, na hasa pale ambapo ameendelea kuwasisitiza na kusisitiza kwamba yeye hajaja kubadilisha wala kutengua Torati. Amekuja kuendelea kuisimamia ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ambayo imekipa ushindi Chama cha Mapinduzi kwa kura nyingi sana mwaka 2020 baada ya uchaguzi wa tarehe 25 Oktoba. Kwa haya ni moja ya mambo ambayo yamejitokeza, lakini kubwa zaidi ni kuona kwamba miradi ambayo tulikuwa nayo, kwa mfano Mwanza, utagundua tayari sasa hivi tuna mradi wa ukarabati wa meli mbili mpya ambazo zimekamilika, lakini hivi tunavyozungumza tuna ujenzi wa meli mpya ambayo itakuwa inaitwa MV Mwanza hapa kazi tu. Lakini sio hilo tu. Kuna mradi wa ujenzi wa treni ya mwendo wa kasi standard gauge ambayo inaanza kujengwa kutokea Mwanza kwenda Isaka, na yenyewe amesisitiza jana. Kwa hiyo kwa upande wa watu wa Nyamagana, kukamilika kwa miradi hii utakubaliana mimi kwamba ni miradi ambayo itachagiza fursa ya kimaendeleo na ukuaji wa uchumi wa mji wa Mwanza. Lakini pia amegusia masuala ya viwanda, na mimi nimemaliza kusema muda mfupi uliopita kwamba Mwanza miaka iliyopita karibia 7 tulikuwa na viwanda, miaka 5 iliyopita tulikuwa na viwanda 7 vya samaki, lakini leo kuna viwanda viwili tu au vitatu vinavyofanya kazi active, lakini vikiwa na uzalishaji chini ya zaidi ya 70%. Maana yake ni nini? Kwa hiyo Mheshimiwa Rais akiendelea kuwekeza nguvu kwenye viwanda na akatoa makosa yote yaliyofanyika kwenye sekta ya uvuvi, sina shaka kwamba viwanda hivi vilikuwa vinaajiri watumishi zaidi ya 3,000 kwa kiwanda kimoja. Kwa hiyo inawezekana kabisa sasa viwanda hivi vyote 7 vikarudi vikiwa active na vikaweza kuzalisha kwa kuanza, hata vikiweza tu kuajiri watumishi 2,000 kila kiwanda, tafsiri yake tutakuwa na vijana zaidi ya 14,000 15,000 watakaokuwa kwenye ajira. Lakini treni ikikamilika, meli ikikamilika, mzunguko wa fedha kutoka Bukoba, kutoka Kisumu, kutoka Kampala, meli hii itakuwa inaleta tija kwa wafanyabiashara na matokeo yake ukuaji wa kiuchumi utakuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo sina shaka hotuba ya Mheshimiwa Rais jana, mama yetu Mama Samia, imeamsha hari na morali ya kiutendaji kazi, lakini amezungumzia habari za utawala bora. Unafahamu watu wengi wanakwazwa kwenye swala zima la utawala bora kwenye sekta mbalimbali juu ya watendaji ambavyo wachache sana wasiokuwa waaminifu hawatimizi wajibu wao na kupelekea kero kwa wananchi. Kwa sina shaka ya kwamba, nirudie tena kusema, hotuba ya mama imeleta matumaini. Hotuba ya mama imewakumbusha Watanzania kwamba mama hakuna chochote ambacho anataka kukiona isipokuwa utendaji bora na matokeo chanya ya SAZI ambayo imeahidiwa kwenye ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi.